Sisi tunaendana na
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, amesema katika kupunguza hali hiyo, wizara itazindua kampeni ya wiki ya uzazi wa mpango, hasa katika kuhamasisha mama wajawazito kufika hospitalini mapema pamoja na kufuata mpango wa uzazi.
Tutakuwa tukitoa na huduma za uzazi wa mpangilio zote, zikianzia huduma zile za muda mfupi kama vidonge, sindano na nyingine, lakini vile vile na huduma za muda mrefu au huduma za kudumu kama tunavyozijua vitanzi, vijiti vinavyowekwa chini ya ngozi na huduma nyingine mbalimbali za uzazi wa mpangilio.
Dr. Mohamed amesema katika kampeni hiyo itasaidia wizara kufanya tathmini ya kupanga mikakati mipya ya kufikia huduma za uzazi kwa wananchi wa karibu.
Fahamu. Lakini asilimia 49 recently imetuonyesha kwamba bado kina mama wetu wanajifungulia majumbani. Sasa jiulize, mama alikuwa anajifungua nyumbani, si ndio? Akapata tatizo. Sasa pale kutoa maamuzi kwamba okay, sasa hivi kuna tatizo, wacha haraka niende kwenye hospitali, hapo mara nyingine pana tatizo.
Kampeni hiyo inatarajiwa kuzinduliwa huko Kivunge, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo kwa mujibu wa wizara hiyo bado kuna mwamko mdogo kwa wananchi kutumia uzazi huo. Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.